GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677 066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Kala Jeremiah, unaongea na Given Mashishanga.
Given, niambie.
Safi, vipi?
Freshi.
Uko poa? Uonekani kabisa sasa hivi.
Naonekana
Unaonekana wapi?
nyumbani kwangu.
Karantini? Kwa hiyo umeamua kukaa karantini mwenyewe?
Tunajua tunahimizwa kwenda kwenye mikusanyiko sio kwa lazima.
Haya bwana, pole sana kwa janga hili la corona.
Pole yetu wote kwa kweli.
Lakini pia najua utakuwa ni moja kati ya watu ambao wanapita sana mitandaoni.
Yaani huu muda katika muda ambao napita sana mtandaoni, nadhani huu muda ndo nimegundua kwamba kumbe kuna peji nyingi sizijui. Na kumbe yaani sasa hivi napita sana mtandaoni. Sasa hauna kitu cha kufanya. Ni TV mtandao, TV mtandao.
Okay. Kala, wewe ni moja kati ya washiriki wa BSS.
Ndio.
Na nikupe hongera sana kwa sababu ulifanya vizuri na ni zao zuri kabisa la BSS ambaye unaendelea kung'ara, yani unaendelea kupeperusha bendera vizuri kabisa.
Asante sana.
Kuna hiki kitu ambacho kwa sasa kinaendelea mitandaoni, nikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo vikanifanya nikutafute kwa sababu wewe ni zao la BSS, kwamba kuna BSS ambayo imefanyika mwaka jana, nadhani unafahamu, na kuna mshindi ambaye alitokea hapo BSS kama kawaida ya BSS kutengeneza wasanii wazuri ambao wanakuwa wanafahamika, wana penetrate kitaifa, kimataifa hivyo.
Ndio. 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 Ndio.
Msanii huyo ametoa malalamiko kwamba hakulipwa pesa zake na hivyo, yani vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa nikatamani sana kujua kwa upande wako wewe au kwa upande wenu ninyi, kipindi chenu wakati mnashiriki BSS, utaratibu ulikuwaje?
Kipindi chetu sasa tunashiriki BSS, kiukweli mimi nilikuwa mshindi wa 4 na nilipewa zawadi zangu zote ambazo niliahidiwa.
Okay.
Nilikuwa nimeahidiwa kompyuta na meza yake na deki ya LG. Na kiukweli mimi vitu hivyo vyote mpaka napoongea na wewe sasa hivi, kitu kimoja tu ambacho ni kompyuta haikumaliza hata wiki mbili, maana nakumbuka nilivyoichukua pale, kuna rafiki yangu mmoja akaniomba aifanyie kazi, na mimi kwa kweli nikaona sina hiana nikampa.
Okay.
Na baada kama ya wiki moja na nusu hivi akanipata akiniambia kwamba ile kompyuta iliibiwa. Kwa hiyo kompyuta nilipoteza kipindi kile kile tu, lakini deki na meza ya kompyuta mpaka leo ninavyoongea nawe ninavyo. Deki of course haifanyi kazi tena kwa sababu ni miaka mingi ishaharibika, lakini nimeiweka kama kumbukumbu. Lakini meza naitumia kabisa na inafanya kazi mpaka sasa hivi. Yaani ni kwa hiyo kwa mimi ukiniuliza nitasema nilipata vitu vyangu vyote ambapo nilikuwa nimeahidiwa, ambapo nimekwambia ni deki na kompyuta na meza yake. Nilipata on time. Lakini pia kwa Jumanne Idi, kwa sababu sisi pia tulikuwepo karibu na tuliona Jumanne Idi, kwa sababu ilikuwa ni gari, alipata gari lake pia keshi, kwa sababu gari tunajua huwezi kuleta tairi moja afu kasikilizia tairi la pili. Kwa hiyo sasa vitu vingine na haya malalamiko yamekuwepo kwa kweli kwa miaka mingi, na hili swali limekuwa nikiulizwa sana mimi, na kwa sababu sijui inaonekana kama mshikadau wa BSS, inaonekana kama miongoni mwa wamiliki wa BSS, naulizwa sana maswali kuhusu BSS kiukweli.
Okay.
Nimeona taarifa hizi za jana na mimi nikafikiri kwamba kwa kweli ni jambo baya, kwa sababu BSS ni shindano zuri ambalo kiukweli kabisa kama taifa tunalihitaji liendelee kuendelea kusaidia vijana kuwanyanyua, kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, kwa sababu mimi ni mfano hai wa hiyo, kwamba pengine isingekuwa BSS labda pengine mpaka sasa hivi usingekuwa na Kala Jeremiah, kwa sababu kutoka pia sio rahisi.
Yeah.
Unaweza kuwa na kipaji lakini pia namna ya kutoka inakuwa ngumu na nini.
Ni kweli.
Nimesikitika nilivyoona hizo habari, nimejisikia vibaya. Na nimejisikia vibaya kwa sababu BSS mimi ni kitu changu ambacho nakithamini sana na kukipenda. Lakini pia ninadhani hiyo pia iwe kama fundisho, na nadhani madam atakuwa amejifunza kitu kupitia hiyo kwamba inapotokea, kwa sababu kwa maelezo nadhani ya naibu waziri kwamba madam kakiri na kaomba muda, apewe muda wa kuweza kulisolve hilo tatizo.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani hilo kwa kweli ilikuwa ni pungufu ambalo linatakiwa lirekebishwe, kwa sababu kwa kweli ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 12 na mimi nilikuwepo na niliperform siku ya finali, ilikuwa ni tarehe 24, so mpaka leo huu ni mwezi wa 4, kwa kweli ni muda 5 ukilinganisha.
Yeah. Muda mrefu, miezi 5.
Yes, miezi 5 ni mingi kwa kijana mwenye ndoto ambaye ameona sasa ndoto zake zinaelekea kutimia. Kwa hiyo unaweza kuwa umempa stress ambayo inawezekana ikamwathiri tena kwenye kisaikolojia na akapata vidonda vya tumbo au asifanye tena vizuri kwenye mziki kwa sababu ya ile athari. Unajua unapokuwa umetoka, unajua hapo unatarajia, unajua bora kama sisi ambao tulitoka, unajua sasa zawadi zangu zilikuwa ni hizi chache lakini nimezipata. Kwa hiyo haikuvunji moyo wala haikupi stress na nini. Kwa hiyo ninadhani ni jambo tu la kurekebisha, lakini all in all mimi nachokiomba watu waendelee kuiamini BSS, lakini kwa kweli BSS nayo ijitahidi kurekebisha ya mapungufu yaliyopo. Kweli haileti taswira nzuri, inaleta taswira ya kuona sasa hili shindano linakuwaje tena, yes, kutokuaminika.
Na kutokuaminika. Yeah.
Lakini pia kama kuna uwezekano wa kurudisha staili za zawadi kama za kipindi chetu sisi, basi mtu kama ni milioni 50 mpeni mtu liprado akalipaki hata hapo yani hata kama litakuwa limepaki hapo, lakini basi atakuwa analiona na watu wanaliona, basi watakuwa na imani.
Yeah.
Kujaribu kuangalia tu namna ya kurudisha imani, pengine labda apewe hata zawadi zibadilishwe, labda isiwe cash, iwe labda nyumba, kwamba na nyumba fulani iko sehemu fulani, mshindi ndiye atakayechukua. Basi nyingine natafuta nyumba ya wastani ambayo inaweza iwe ikakava kwenye hiyo nyumba, ama kama ni gari, basi mtu hata akiamua baadaye labda kwamba masharti apewe masharti kwamba ile gari lazima uwe nao kwa mwaka mzima ili kuendelea kuonyesha, basi baada ya hapo unaweza kaliuza. Basi inaweza ikasaidia sana mimi ninavyodhani, kwa sababu kuondoa sasa ile sintofahamu, kwa sababu ili vuguvugu na haya maswali mimi nimekuwa nikiuliza muda mwingi, kwa sababu yani hiyo story kama imekuwepo kwamba yes, kwamba labda pengine hawapewi hela yote au nini, hilo swali mimi nimeulizwa sana kusema kweli sana.
Yeah. Sana.
Yes, sasa ninadhani ili kuondoa hayo yote ya mikanganyiko, nadhani ni bora pia kama ikiwezekana kutafuta kufikiri namna ya kutoa zawadi ambazo zinaonekana kwa macho na kwamba kila mtu anaweza kaiona na karidhika.
Okay. Ukiwa mmoja kati ya washiriki wa kipindi hicho cha nyuma na kipindi hiki, unafikiri kwamba wanatakiwa wajirekebishe wapi ili shindano liendelee kusimama? Kwa sababu kuna kipindi kama liliyumba hivi na tukaona wamerudi this time, wakarudi kwa kasi mpya na watu wakarudisha imani kubwa ambayo ilikuwepo hata kipindi cha nyuma.
Ndiyo.
Unafikiri wanatakiwa kurekebisha katika eneo gani ili kuendelea kusimamisha shindano hili?
Ya, mimi nadhani hili swali liko ni kubwa na liko ndani, na kwa sababu mimi sijui zaidi wanapokwamia, lakini mimi ninadhani kwenye masuala ya kiuchumi tu mimi nadhani. Kwa hiyo labda pengine tu ni kushauri na kushawishi mashirika na makampuni mbalimbali yaendelee kuiunga mkono BSS, kwa sababu katika uhalisia ni kweli kabisa inasaidia vijana, ni kweli kabisa ni platform nzuri sana sana kwa watu wenye talent.
Okay.
Kwa hiyo ninadhani kushawishi na kuomba makampuni ya kwa wingi yaunge mkono. Mimi nadhani ni udhamini tu, udhamini ukiwa mnono, mimi nadhani hata hizi longolongo zingine ndogo ndogo zinaweza zijitokeze, labda pengine ninahisi kwa kuhisi. Lakini kingine ambacho cha kushauri mimi ninadhani zawadi, aina ya zawadi zibadilishwe, itoke kwenye pesa ije kwenye vitu. Yaani mimi nadhani hilo kwangu mimi kwa sababu kama kwa mfano kama wewe mwandishi wa habari sasa hivi hauwezi pengine kuwa na uhakika wa 100%.
Okay.
Kwa mfano kama hata hii miaka ya nyuma ambao watu wamekuwa wakilalamika tu au kwamba hizo fununu zikiwepo kwamba pengine hawapewi hela yote, nani anaamini?
Yeah.
Mimi ukiniuliza nitasema siamini, lakini kuna mtu mwingine anakuambia anaamini. Sasa ili kuondoa hiyo mkanganyiko, kuwe tu na zawadi ambayo inashikika, basi wapewe minyumba, kama ni sio minyumba basi hata migari mikubwa mikubwa, wahangaike nayo migari mikubwa mikubwa ile, afu baada ya muda hata wanaweza akaiuza sasa wakapata hizo hela, ili ilete ile imani. Na hiyo naangalia mimi sasa katika kurudisha imani, japokuwa mimi bado nina imani na BSS kwamba ni shindano ambalo linasaidia sana vijana, ni platform kubwa sana kwenye taifa letu. Kwa hiyo ninadhani kwa namna ya kuiokoa ni kuwa straight kwenye zawadi. Hicho tu mimi nadhani ni zawadi tu ambacho mpaka sasa hivi mimi naona kilishai kulalamikiwa au kusikia malalamiko ya watu. Mimi nadhani sijai kusikia lalamiko lingine kwamba labda BSS sio wanafanyaje.
Yeah.
Ni hilo tu, lalamiko ni moja tu siku zote, ni hilo la zawadi. Na kwa sababu hiyo sasa ninadhani ni vyema kufikiri namna nzuri ya kuhakikishia kila mtu kwamba hii zawadi hii hapa na imetoka na inaonekana kwa macho.
Okay. Pengine inawezekana walikuwa hawajajipanga vizuri kumpatia zawadi mshiriki Madam Rita na kampani yake yote. Unaweza ukamtumia ujumbe gani? Lakini pia huyu mshiriki Meshamazing pia unamtumia ujumbe gani ukiwa mmoja kati ya zao la BSS?
Kwanza mimi kama ni kweli yale yaliyotokea yametokea hivyo, basi mimi nimpe pole kwanza, lakini pia nimwambie kwamba ana kitu anacho ndani yake.
Kushinda sana kwa sababu ninaona wana uimbaji wa tofauti. Mimi nilikuwepo siku ya finali, nilikuwepo siku anafanya rehearsal kabla ya finali, siku moja kabla ya finali. Ninajua talent yake ni kubwa sana, ninajua ana uwezo mkubwa sana wa kuimba, ninajua ana sauti nzuri sana. Kitu pekee ambacho nakiona kwake ni kwamba ana sauti ya tofauti, kwa sababu hata katika waimbaji pale kweli, katika ile finali, tuseme ukweli kabisa, ule mchuano ulikuwa sio wa kawaida, ulikuwa ni mgumu, wote wanaimba vizuri, lakini katika wote yeye ndo ana sauti ya pekee yake kusema kweli.
Okay. Okay. Mm.
Yaani wale wenzake anaweza kuwa wamemzidi kidogo kuimba, lakini wanaweza kuwa wako wawili wamemzidi kidogo kuimba, lakini yeye kawazidi sana kuwa na toni nzuri na sauti nzuri ambayo yani kwamba akiimba tu unajua ni fulani ana sauti fulani hivi.
Okay.
So hiyo na talent anayo kubwa sana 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 sana. Ajaribu sana kufocus huko kwenye kuangalia namna gani sasa talent yake itamletea vitu vingine vikubwa zaidi ya hicho ambacho hata anachokifikiria. Mimi ni mfano mzuri sana. Mimi sikushinda na sikupata zawadi kubwa, zawadi zangu nimezielezea hapo na nadhani ni zawadi tu za kawaida, lakini sasa hivi inawezekana na kwamba nina uwezo wa kufanya vitu vikubwa au nimepata vitu vikubwa zaidi kutokana na lile jina ambalo nilipata Bongo Star Search na ile imani ya watu kwamba mimi nina kipaji ulionipa imenisaidia sana kufika mbali, imenisaidia nimepata hivyo vitu maradufu maradufu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo asikate tamaa na mapito hayo aliyoyapitia, akaona labda kwamba hii sasa mimi nitaweza au nini.
Mm.
No, talent yake ni kila kitu. Yani hizo zawadi ni ziada tu. Yani ukiniuliza mimi nitakwambia hizo zawadi ni ziada tu, kwa sababu ni vitu vidogo sana bado. Na yeye ana mabilioni kwenye kichwa chake na ya talent yake. Kwa hiyo nadhani afocus kwenye talent yake, apige moyo konde, akomae, apambane, ahakikishe kwamba anatoboa na anazipata zile hela zake nyingi ambazo zinamsubiri.
Okay, mi nakushukuru sana kwa time yako, lakini pia nikupe pole kwa kukaa ndani.
Yaani wewe acha tu ndugu yangu, maisha haya.
Haya bwana, poa.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe, au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.